Yes, my good people, how are you doing? Mashujaa Day inawapelekaje? Welcome back to my channel. Guys, thank you for those who have already subscribed and those who have not subscribed. Please just show me love by subscribing, liking and commenting, na utabarikiwa tena na tena. So guys, jana tukiwa pale kwa live kwa Senior Dave TV, we mambo ilishika moto, mambo ilichemuka. Senior Dave anasema, "If I will not kill Bravo, then don't call me a king." Hmm? Yaani Dave anataka kuua Bravo, ako na hamu, ako na kiu ya kuweka Bravo futi 6. But Senior Dave, remember, you don't have to pay wrong for wrong. Those who have been doing wrong for us, just pay them in a good way. Usijipeleke pia wewe kunataka kuwafanyia maovu yenye walikufanyia. Do you know how many people Bravo has killed? Wewe yes, amepoteza gari yako, bibi yako Mungu yake alipata ajali, shamba yenu ilienda kwa sababu ya huyo Bravo. But you have to thank God, hakuna mtu alikufa kwa familia yako, hata wewe uko mzima. Hakuna mtu umezika. Shukuru Mungu. Haujui ni familia ngapi zimezika watu wao. You don't know. Haimaanishi juu Goliath aliuawa na David, haimaanishi sasa wewe inafaa uwe Bravo. Haimaanishi inafaa sasa wewe uwe Bravo. No. Mi ningeonelea kama ilifaa ukill, yaani kama ni lazima uue, then huwa mavingumu. Because Bravo anatumika tu vile vijana wako alichukulia wakaenda kuanza kutumika huko kuroga watu. Hmm? Hadi Elvis uliona alikuwa anataka kuroga mtoto wako. Kila mtu alikuwa anasainiwa kazi ya kufanya, ya kuharibu yani, ya kuua. Labda Bravo alichukuliwa hivyo. Haujui Bravo alichukuliwa aje. Haujui ni nani alimuingiza kwa hizo vitu. He was just a good man, but you don't know how he got there. So tusimlaumu. Tulaumu Mavingumu. Huyu ndiye mwenye kuna manguvu zenye anaweka kwa hawa watu wafanye maovu. Si Bravo. Bravo is a good guy. Bravo is a good guy. So ikiwa ni lazima tumalize mtu wa kumaliza hapa ni Mavingumu. So ni wewe tu kukuwa na faith, kila kitu itatendeka kwa uwezo wa Mungu. Wacha sarakasi mingi. Sarakasi mingi ndio zinafanyanga mafansi wanakuita wewe ni kichwa kubwa, wewe ni kichwa ngumu, wewe ni mtu wa kiherehere. Sarakasi mingi hizo yani. Vile vituko ambazo uko nazo ndani yako. Labda zifurahishe mafansi. But you are a good man. You are a good man of God. We ni mtu mzuri mwenye roho ya utu wa kusaidia. Unasaidia wengi. Umeokoa maisha ya wengi. Wengi walifaa wauawe, umewaokoa. Wengi mali zao zilipotea, umerudisha. Hata Baba Kafue niliona umefanya hadi mali yake yote ilirudi, lakini bado yeye anasema you are his enemy. You see? Hata wenye unasaidia wanakurusha mawe baadaye. Wenye unasaidia wanasema wewe ndio adui. Mimi naweza kuambia tu Senior Dave. Si Bravo kwa mikono ya nani? Ya DCI Frederick. Ndio ako kwa serikali sahi. In case akuwe sawa, hata sidhani kama atatoka. Huyu atafungwa maisha. Atafungwa maisha. Sidhani kama atatoka sahi. DCI Frederick amesema huyo ni chiwawa wake. Muachie. Achia Freddy chiwawa yake. Wewe pambana na mambo ya Mungu. Sahi wewe ni prophet, sahi wewe ni pastor.
Usitake kufanya vitu kando na prophet. Usitake kufanya vitu kando na kuwa pastor. Stay on your lane. Stay on your lane. Sikiza Pastor Joshua. Yeye ndiye atakulead kwa kila kitu ya kiroho. Just give him masikio yako. Give him masikio yako. Wacha sarakasi mingi. Respect that man. That man of God amekufikisha mbali. Haungeweza. Kama si yeye, sidhani kama sahi hata ungekuwa unapumua. Amekusaidia kwa vitu mingi sana. Just respect him. Akikwambia ABCD, follow what he's saying. Wache mambo mengi, siasa mingi, wacha. Mission yako kwenda Zanzibar ilikuwa kuokoa wale watu, wafanyikazi wako. Na wako kule kwa sababu yako. Kama ni Charles, kama ni Ibrahim, kama ni walikuwa hawa kina Champe, it was because of you. Juu kama haungewahi meet nao, haungekuwa na hii mission. Na kama haunge meet OCS na Grace, haungekuwa na hii mission. But everything that happens, happens with a reason. Mungu ako na sababu. And maybe Mungu anataka kufikisha kwa kiwango kikubwa. That's why you have the mission. Labda Mungu alitaka kuonyesha vile unaweza handle missions hard, zikuwe rahisi. Because we ni YouTuber, we ni unafanya road test, haujui utakutana na mangapi. So Mungu anakuprepare tu. God is preparing you to handle anything that unaweza ona ni difficult. Ujue sio difficult ukiwa na Mungu. So mambo ya kuua, kuua, wachana nayo. Wacha. Let God judge, not you. But kazi yenu iko sawa. Though mnapitia magumu, but hii mission ikiisha, we, wallahi, hii mission ikiisha, sijui tutafanya nini. I don't know what we will do with these people. Si rahisi. Mambo si rahisi. But just believe in God. Have faith in God. Faith can move a mountain. When you have Pastor Joshua, mi najua kila kitu itakuwa sawa. Penye tunaona haitawezekana, patawezekana. So, let's keep the spirit. Tusilaumu yeyote. Si wakati wa kupigana, maana tumetoka mbali. Na tumebakia tu na mawe moja mbele. Hili mawe likitolewa hivi, we are out of Zanzibar. We are out of Tanzania or Zanzibar. Wherever. Tutarudi back to our country, tutaendelea na shughuli za kwetu. So, Senior Dave, usiblame mtu yoyote. We kaa, Mungu akupiganie. Wacha Mungu akupiganie vitu zako zote. Mambo yako yote, wacha Mungu akupiganie. Usijiingize kwa mashida. Usijiingize kwa mashida. Kumbuka huyo Bravo, labda wanasiasa ndio wanamtumia. Then wasikie ameuawa. Senior DCI Fredrick ana sababu ni kwa nini hakumuua. But aliyekuwa anataka kumuua, but hata Pastor Joshua akamwambia, "No, we have to get Ibrahim and Charles." That's why he's still alive. Lakini kama wangekuwa hao, sisi tungekuwa tunasema, "Rubwere khuranga Bravo, rubwere, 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 rubwere khuranga Bravo, rubwere, rubwere, Nyasaye akhulinde." Yes. So guys, bye bye. Stay tuned.